Changanua mambo na kufanya vitu vikaonekana mbele za watu. Huwezi ukafanya maamuzi yaliyo bora au ukawa na busara ukitumia hasira, ukikurupuka. Shemeji, hasira hasara, shemeji yangu.
Labda nikuulize kitu kimoja shemeji. Una maana gani kuzungumza vitu kama hivi? Ama una maana gani kuzungumza kauli kama hizo?
Shemeji, wewe sasa hivi ni mtu mzima, sio mtoto wa kufundishwa fanya hivi fanya hivi. Haya maneno niliongea unaweza kufanyia kazi. Wewe ni mtu mzima, unajua baya na zuri. Kwa hiyo akili kichwani.
Nimemkosea nini? Nimemkosea nini mimi? Mbona unifanyia hivi? Yote nafanya kwa sababu ya upendo kwake. Nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Chochote nimefanya akaniambia. Leo kunifanyia mimi hivi. Hapana. Siwezi kubali. No.
Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hana hata hisia na wewe? Eh? Kwani usimwache? Jifunze mwache aende, dada yangu, mwache afanye mambo yake.
Naomba niache. Nampenda mume wangu.
Sasa utampendaje mtu ambaye hana hata mapenzi na wewe?
Sasa mimi nifanye nini? Nifanye nini? Ni mwanaume ambaye ninampenda. Mwanaume wa maisha yangu. Mdomo wangu ni kitu. Nafanya kila kitu kwa ajili yake. Najaribu kusacrifice maisha yangu kwa ajili yake. Unajua nimempata wapi? Unajua nimemtoa wapi? Hujui? Please, naomba niache. Maumivu ninayopata hakuna anayesikia.
Hata kama dada yangu, huwezi kulazimisha mapenzi, kulazimisha mapenzi sasa kusubiria embe chini ya mnazi dada yangu.
Unajua nimempata wapi?
Mtu akupende utamlazimishaje?
Unajua nimehangaika kiasi gani? Unajua nimetoa nini?
Hata kama umesikia wapi?
Hujui. Basi kama hujui naomba nyamaza. Niache. Maumivu ninayopata hakuna anayepata hata mara moja. Wewe hujui. Umekuja tu nyumbani unakula, unavaa, unafanya chochote na kusomesha. Kwa hiyo naomba nyamaza. Niache, niache.
Dada, mimi nakuonea huruma wewe.
Naomba nyamaza. Naomba nyamaza na uondoke hapa mbele ya macho yangu. Sitaki kukuona. Ondoka. Yesu kunifanyia mimi hivi? Nitamuonyesha kama mimi ni nani. Siwezi kukubali. Siwezi. Nitamuonyesha.
Naona unapopata shida mume wangu, unapata tabu sana. Wewe ni mume wangu mimi. Hayo unayoumia mimi ndo nimefanya na bado nitaendelea. Yaani huo ndo mwanzo kwanza. Yoyote atakayeingilia katika mahusiano yangu mimi na wewe, wewe ni mume wangu, nitadili naye. Nilishakwambia nadhani niko tayari hata kumtoa mamangu mzazi endapo akinisaliti. Sasa hata wewe pia endapo ukicheza na hisia zangu nakumaliza kitu rahisi.
Roda, usitake kuniambia kwamba wewe unahusika na matatizo yanayotokea.
Yeah, of course mimi ndo nahusika na huyo mwanaharamu wako.
Roda, adhabu zote unazonipa unaona haitoshi. Maumivu yote unaonipa unaona haitoshi. Kwa nini kila siku unanipa maumivu ambayo naenda kurarua moyo wangu? Kwa nini? Kwa kosa gani kubwa na baya ambayo mimi nimekufanyia Roda? Roda, hakuna mwanamke ambaye anaweza akafanana na wewe. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akafanya vitendo kama unavyonifanyia mimi.
Hata mimi naona, lakini natetea ndoa yangu.
Okay, sawa. Nguvu zangu za kiume umeondoa, lakini bado wanawake wasiokuwa na hatia umeondoa. Ah! Roda, mimi ni mtoto wa kiume, unanielewa? Vitendo unavyovifanya vifanani na mwanadamu aina yote. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya vitendo unavyovifanya wewe. Roda, si sahihi. Narudia tena Roda, hiyo si sahihi.
Ipi sahihi?
Nakwambia tena sio sahihi Roda.
I don't care.
Okay, you don't care.
Yeah.
Okay, fine.
Hanihusu yule. Hii ni ndoa yangu, sawa? Na bado nitaendelea.
Endelea Roda, nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru, endelea kufanya vitu ambavyo unavifanya. Asante.
Nitaendelea. Mapunda, unaenda wapi?
No.
Unaenda wapi? Nimefanya kitu lakini haoni kabisa kama ni mapenzi kwangu. Nifanye nini sasa mimi? Na nilishafanya. Yeah, I don't care.
Hebu niambie nikusaidie. Kwa ajili siku hizi hauko poa kabisa, yaani uko tofauti na jinsi nilivyokuzoea mimi. Nimekuzoea sana na ninajua ukiwa na tatizo nalijua. Niambie,
Mali,
punguza japo. Kwambia wewe mtoto wa kiume jikaze.
wakati mwingine mimi najiona ni mkosaji ambaye nimeenda kuikosea dunia. Na dunia imeamua kunipiga kwa mawe, kiniponda kwa magongo, kiniponda kwa marungu. Mke wangu mimi sio mtu mzuri. Mke wangu mimi sio mtu mzuri kwangu. Kuna mengi amenifanyia nikaamua kukaa kimya. Kuna magumu mengi ambayo amenifanya mimi nipitie nikaamua kukaa kimya. Ametoa nguvu zangu za kiume, nikasema sawa, mwache.
Pole sana. Pole.
Akaona itoshi, amenifanya mimi ni mtu wa kuweza kukutana na magumu kila siku, kukutana na vitu ambavyo katika maisha yangu pengine mimi nilikuwa nasikia kama hadithi, nilikuwa naona tu kwenye matelevisheni, nilikuwa naona katika vitu. Leo unajua nafikia stage unaweza ukampiga mtu, ukamchukua ukampiga.
Mapunda usilie. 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 Mapunda usilie, jikaze. Wewe ni mwanaume. Huwezi kujua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda mimi. Labda Mwenyezi Mungu kaamua kufanyia hivyo. Lakini yote tuache tu yapite. Bado sikupenda.
Roda, Roda, hakuna kwa hiyo maisha yangu
Arudi sasa hivi. Inawezekana akachelewa kurudi dada yangu. Mimi nakuomba nenda kapumzike. Sawa dada? Dada. Sasa kesho naingia kazini dada yangu. Nenda kapumzike. Eh? Shemeji akirudi atarudi tu, usijali. Hata akichelewa kurudi. Eh? Dada. Dada. Mimi nakuomba nenda kalale.
Mbona umelala mpaka sasa hivi? Hujui kwamba giza kimetanda? Unatakiwa uende nyumbani.
Mimi sioni kama nastahili kuweza kurudi nyumbani sasa hivi. Kwanza narudi kwenda kufanya nini? Nafikiri ni wasaa sasa hivi kuweza kutuliza kichwa changu, nitulize nafsi yangu, nitulize moyo wangu, ili mradi tu nisipate zile ghasia tena za kule nyumbani.
Huwezi kulala pasio kwako. Afu ukiangalia simu umezima, mkeo atakuwa anakutafuta. Sitaki matatizo.
Mimi sijali kama yeye anaweza kanitafuta wala, ila ninachoangalia kwamba nafsi yangu mimi sasa hivi inanituma nini, moyo wangu unanituma vipi. Nahisi tu niache tu nipumzike hapa hapa.
Basi poa, twende ukalale ndani.
Mimi nafikiri tu hapa hapa panatosha. Wewe nenda tu kapumzike.
Hapana, siwezi kulala mimi peke yangu afu ukalala huko. Twende ndani.
Sawa.
Dada. Dada. Yaani ina maana usiku wote umelala hapa? Usiku wote umelala hapa? Nakwambia kocha jana usiku kalale. Kwani saa ngapi? Ushakucha hivyo na muda kazini ushachelewa.
Muda umeenda. Nimechoka. Mapunda hajarudi mpaka sasa hivi?
Na kwa ndani hapo sijajua.
Itakuwa mume wangu mpaka sasa hivi yuko wapi? Nampigia simu yake haipatikani. Marafiki zake nimewapigia simu hawajui. Na
Mapenzi hayalazimishwi. Eh? Yaani wewe kila siku nakwambia hilo neno. Kwa nini unielewi lakini? Umelala kwenye kochi, umekesha usiku mzima na shemeji mwenyewe hajarudi. Eh? Hivi ungelala ndani sasa ungeenda kazini? Sasa dada yangu umezidi. Wewe kila siku unalazimisha, yaani shemeji mwenyewe hana hata mpango na wewe. Jirekebishe wewe dada yangu.
Ndugu, tunafanyaje sasa?
Kwanza mimi nataka nimshukuru. Mara nyingi asiyeweza kushukuru na kuridhika kwa kidogo, hata kama ardhini kaja akampatia bahari hawezi kuridhika na kushukuru. Mimi niko tofauti na watu wa design kama hiyo. Binafsi naomba nikushukuru kwa sababu umekuwa mwema sana kwangu, umekuwa mtu tofauti sana kwangu. Hukujali matatizo na makosa ambayo pengine nimeweza kukufanyia, lakini wewe uliapa kisogo na kuweza kuangalia ile thamani ya kwangu mimi kwako. Wewe umekuwa mtu wa kuweza kunipa chakula kipindi pale ninapokuwa na njaa, lakini vile vile hukusita kunivisha nguo nzuri za kupendeza kipindi pale nilipokuwa niko uchi. Umenistiri mwanangu, umenifanya niwe na furaha, umenifanya walau kwa siku hii ya jana at least nijione mtu katika watu. Niseme tu kwamba wewe ni wa thamani kubwa sana kwangu.
Mimi pia nilikuwa nafikiria nakupenda. Nakupenda sana.
Nashukuru hata mimi binafsi waga nakupenda sana na nakupenda, na mara nyingi kusema kweli, na anayependa kweli mara nyingi huwaga hana mipofu, huwa hawana mipofu, hata kama ukamweka katika vyombo vyenye makali au wewe nakupenda sana.
Kaka, nahangaika mimi nakutafuta wewe. Mbona unanipa pressure mtoto wa mwenzio? Ulitoka wewe, umetoka wapi? Hebu niambie. Mimi usiku mzima jana nakusubiri wewe. Sijakula nakusubiri wewe mamangu urudi. Nakupigia simu yako haipatikani, marafiki zako hawajui. Aya, acha dada yako hajui pia. Hujui kiasi mimi nimepata hofu juu yako. Niambie basi kama nimekukosea nikuombe samahani. Mimi sipendi tuishi hivi. Unajua umeniweka hofu kiasi gani? Ina maana unanidharau, si ndio? Mimi naongea, wewe unanifinya afu unaondoka. Hivyo ni mume wa design gani lakini? Upendweje? Kipi nilichokukosea kikubwa?
Roda. Ya Roda, nikwambie.
Ha.
Achana na mimi. Achana na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Kama kuheshimu nimekuheshimu vya kutosha, lakini naona unazidi unavuka mipaka. Eh? Makosa mangapi unanifanyia wewe?
Wewe kunisukuma mimi?
Yeah! Vitu vingapi unanifanyia mimi nakaa kimya?
You are not serious, Mapunda.
I'm serious, mimi sio fala. Mimi sio fala, labda tu nikwambie mimi sio bwege. Labda tu nikwambie palipofikia inatosha. This too much. Too much. Achana na mimi. Shwaini wewe.
Mume wangu.
Wewe kaa mbali na maisha yangu. Vitu vingapi unanifanyia mimi nakaa kimya wewe? Shwaini wewe. Achana na mimi, kaa mbali na maisha yangu.
Mapunda.
Umefikia wapi mpaka sasa hivi? Inabidi upambane ili hali yako irudi kama zamani. Ukikaa kimya hivyo mpaka lini? Hebu pambana bana.
Unajua, mimi nafikiri kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kafurahia hali ambayo mimi niko nayo. Hata mimi naumizwa nayo sana. Inaniuma kama mwanaume. Inaniuma kama mtoto wa kiume. Lakini imefikia stage nimejikuta kwamba sina jinsi. Sina namna yoyote ambayo ninaweza nikajinasua. Sina njia yoyote ambayo ninaweza nikafanya nikajikuta kwamba mimi nimetoka katika hii hali ambayo niko nayo kwa sasa. Kwa mimi nimeamua basi nibaki tu nikae nayo hivyo hivyo. Nitafanyaje sasa?
Kwa hiyo umependezwa na hiyo hali? Wewe ni mwanaume, unabidi usimame kama kichwa cha familia. Ukikaa kimya hivyo mpaka lini? Hebu amka bana. Pambana, hali yako itarudi kama zamani. Au unapenda kuishi hivyo? Eh?
Sasa nafikiri mimi ningefanyaje? Mimi naamini kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kuishi kama hivi. Anapenda kuishi hivi.
Basi kama unalijua hilo, pambana. Bila hivyo hamna mwanamke yote atakayekupenda kwa hiyo. Yaani wewe ni wewe mwenyewe tu kupambana, kusimama kama mwanaume. Hakuna mwanamke anaweza kukaa juu yako. Wewe ni mwanaume tu, unabidi usimame kama mwanaume. Unaniumiza kiukweli.
Unajua kuna kitu ambacho nakipata sasa hivi. Imefikia wasaa mimi kuweza kusimama kama mwanaume. Imefikia wasaa mimi kuweza kusimama kama mtoto wa kiume. Iwe kwa kutumia akili ama kwa kutumia nguvu. Ili mradi tu nihakikishe kwamba mimi narudi kuwa mwanaume halisi. Kuna kitu hapo najifunza. Mimi tu nikuahidi kitu kimoja. Muda si mrefu nitaenda kurudi kuwa Mapunda yule ambaye mnamfahamu. Amini kwamba nataka kujua hatima yangu. Endelea. Nakwambia ukweli kabisa. Nikwambia nani? Nilikwambia nitakupiga nikuue, nitakupiga nikuue. Naomba kujua hatima yangu. Nahitaji kujua hatima yangu. Nitakupiga nitakuua. Nataka kujua hatima yangu.
Ndio maana unanipiga.
Ya, unataka nikuache? Unataka nikuache?
Ndio.
Mimi nimekuchia vitu vya kushirikina. Mimi naishi. Sikiliza. Roda, nitakupiga nikuue. Nitakupiga nikuue mwenda wazimu wewe.
Lakini mimi sitaacha mpaka watu malaya wako. Mimi sitaacha na nitakuangalia bado utazidi kuendelea.
Unazungumza nini wewe? Unazungumza nini? Upendo wangu kuweza kutoa nguvu zangu ndio upendo. Wewe mwenda wazimu wewe. Sikia. Labda tu nikwambie, sikupendi, sikuhitaji, sikutaki. Huwezi kuwa na mwanamke kimshirikina, shwari wewe. Nakujua. Endelea. Endelea. Mwenda wazimu wewe. Unanifanya mpumbavu, unanifanya kama mwenda wazimu, unanifanya kama mjinga. Shwari wewe. Ninakupa siku ya leo, mama yangu mzazi nakwambia nitakupiga nikuue. Ulipoenda kunitega kanichagua mwenyewe.
Eh? Wewe mponyeshe tu, mwache. Maana inakuumiza wewe sasa hivi. Eh?
Mdogo wangu, ila nimefanya kwa sababu ili atulie shemeji yako, lakini imekuwa kila siku, imefika kipindi mpaka mimi ananipiga. Hajawahi kunipiga mume wangu, imefika kipindi amenipiga, anaona nimekosea, lakini naona kama niko sawa, sijakosea mimi.
Mponyeshe. Ungetumia njia mbadala, maana hiyo njia uliyotumia mimi naona kama inakuumiza tu. Eh? Inazidi kila siku, mimi naona unaumia wewe sasa.
Kweli naumia, naumia sana. Najua, lakini sawa, lakini kama nikimponyesha ataendelea tu hivyo hivyo. Sijui nifanyaje. Na itabidi niende nikatafute njia mbadala, nifanye hivyo kwa sababu nahitaji mapenzi yangu yarudi kama mwanzo. Sihitaji ya malumbano haya, sababu bado namhitaji mume wangu, bado nampenda, nampenda sana zaidi ya sana. Nilikula kiapo mimi kwa shida na raha nitaishi naye, kifo labda kitutenganishe tu. Kwa mimi nitamsaidia mume wangu kama niliapa, basi nitamsaidia mume wangu. Kama mimi ndio madhabahu, sitaki ya mengi, nimejitolea sasa hivi. Madhabahu, nimekuja mimi mwana wenu, ndoa yangu iko mashakani, naombeni mnisaidie. Hata ile dawa ambayo mlionipatia imekuwa kama mateso kwangu, inanitesa hata mimi. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie, naombeni mumrudishe mume wangu katika hali ya kawaida. Imekuwa nakosa mpaka haki yangu ya ndoa. Naombeni mnisaidie madhabahu. Najua nimekosea, najua nitakosea, ila sina jinsi, kwa sababu huyu ni mume wangu. Niko tayari kupokea adhabu yoyote itakayonifaa, niko tayari. Naomba mnipatie dawa, naomba mumrudishie mume wangu nguvu zake za kiume. Nashukuru, sina cha kuwalipa kikubwa, ila najua mtaniadhibu kwa kiasi kikubwa sana, kwani makosa yangu. Naombeni nitetee ndoa yangu, nampenda mume wangu. Mimi naweza nikaenda sasa, naondoka.
Siku hiyo kuna mtu akaenda katika bustani ya nyoka ya Mungu akaona tembea Mapunda
Lakini.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Dada yako yuko wapi?
Dada katoka.
Ana muda gani tangia atoke?
Muda sana. Katoka tu.
Okay. Sikia tena mwambie. Hebu sogea. Kaa chini. Kaa chini. Vina, unajua katika hii dunia sidhani kama kuna mwanadamu yote ambaye anapenda kuishi kama mtumwa. Mimi nafikiri kila mwanadamu anapenda kuwa na maisha ya yeye kama yeye. Maisha kuweza kujiamulia kwamba saa 10 nitakula hiki, saa 1 nitakula hiki, saa 2 nitakula hiki. Unafikiri msichana kama wewe utaendelea kukaa kwa shemeji mpaka lini? Utaendelea kulelewa na dada yako mpaka lini? Mimi nafikiri msichana mzuri kama wewe unahitaji matunzo mazuri, unahitaji kuwa na kwako, unahitaji kufanya maamuzi wewe kama wewe, na si maamuzi kuweza kuamuliwa wewe na dada yako. Sijui unanielewa? Lakini nimekuaga. Unanipenda mtoto wangu. Hebu sogea. Sogea. Unaniogopa mimi? Kwa hiyo kama shemeji yako, kwa hutaki mambo mazuri, sio? Hebu sikia. Sogea. Sogea.
Mapunda, kwa kunifanyia mimi hivi kwenye kitanda changu, shuka ninalalia mimi na wewe mume wangu, umelala na mdogo wangu leo kweli? Siamini. Leo ndo malipo unayonipa mimi. Nimeamua kurudisha unono na kunipa Mungu samehe yote.
Kitu unachokitaka nimemfanyia. Unakuja kutembea na shemeji yako kwenye kidole changu. Mapunda hapana. Mdogo wangu nitakusamehe. Siwezi kukusamehe kwa kitu ulichonifanyia leo. Umenidhalilisha. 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 Mapunda, kama kweli ndio kosa la kufanyia mimi malipo ndo haya. Nashukuru.
Mimi labda tunizungumze kitu kimoja. Siku zote tunaambiwa jambo lolote ambalo linaweza likararua moyo wako, jambo lolote ambalo wewe linaweza likakuumiza, basi kamwe usije ukamfanyia mwenzako, kwa sababu pengine naye mwenyewe litamuumiza kama wewe litakavyokuwa linakuuma. Labda tunizungumze kitu. Roda, mke wangu, mpenzi wangu, leo nahisi ndio inaweza ikawa mwanzo na mwisho wewe pamoja na huyu ndugu yako. Iko hivyo. Na labda tu nikwambie, huu ndio mwisho wetu.
Labda tu niambieni kitu kimoja, sawa? Mlioyafanya yote imetosha. Wewe nani akusamehe? Unazungumza na nani? Unazungumza na nani? Eh? Sikilizeni nyinyi. Mimi sio mpumbavu kama mnavyonifikiria, wapuuzi nyinyi. Tena iwe mwanzo na mwisho hapa.
Samehe dada, shemeji.
Wewe naona unazungumza nini? Unazungumza nini wewe? Unaona unataka nini? Wewe mwehu nini? Labda tu niambieni, msamehe unataka tena roho yangu au? Ulioyafanya unaona ni madogo yale? Katafute mwanaume ambaye anapenda masuala ya kishirikina, mpumbavu wewe. Mimi nitatafuta mwanamke ambaye anaendana na mimi. Shwaini, hata nitokeni hapa.
Yote umeataka mimi wewe hapo.
Kutokana na ushirikina wako.
Wewe ndio umeataka.
Hata kama ndio ufanya ushirikina.
Upumbavu umeufanya, eh? Niambie. Wewe kuniambia mimi dada yako, unajua kama nakufanya na kukomesha?
Ndio ufanya ushirikina. Umloge mumeo.
Hayo hayakuhusu. Naomba kuanzia leo nisione mdomo wako unanyanyuka kuni. Wewe usinifanye nikakupiga sasa hapa njiani. Sawa? Shemeji yako amenifukuza. Hujui utaenda wapi? Hujui utakula nini? Hujui utavaa nini?
Kama hata kama ndio umloge mumeo.
Sasa unaleta dharau kwa sababu umeshajua kuvaa. Unaleta dharau, unanidharau mimi.
Ndio umloge shemeji. Ndio sio kwamba nitaenda wapi peke yangu, hata wewe utaenda wapi?
Naona sasa umepanda kichwani. Naona umepanda kichwani. Sawa. Mimi sio mwenzako. Alafu mimi kumbuka ni dada yako. Kuanzia leo nisikujue. Umeshaujua mji? Si umeshaujua? Unajua pa kwenda, unajua pa yaani cha kufanya chochote, utaishi vizuri na mimi. Mimi najua tu mwenzako hapa na mishe nyingi za kufanya. Sasa wewe ipo siku utanikumbuka. Japo na ushenzi ulionifanyia, lakini huoni kama umenikosea mimi dada yako. Sasa kuanzia leo kila mtu ajue njia yake. Sikujui unijui. Utajua mwenyewe.
Pasipo kujua mimi ni mwanamke mjinga ninayeharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe.